Leo hii ukiangalia maufunuo ni mengi sana mpendo, kuwa hange. Kila mtu yote Yesu alimwambia, kila mtu yote ufunuo. Sababu wanaona kama sisi watoto wa Mungu hatuna wakati tena kumsogelea Mungu, wa kutafuta Mungu, wa kutafuta Roho Mtakatifu akufunze. Basi kuna watu wanaikaga, hata mie wakati mwingine nashindaka tu kuma YouTube, lakini mpendwa, na pia kukwambia toka, usikue follow follow kila kitu chote unaamini, lakini ukiita Roho Mtakatifu atakuya kwa maisha yako, atakufunulia. Nakwambia kuna maufunuo zingine ambao ni za wale wa malaika wa balimuasi Mungu wako wanawapatia watu. Wengine wako wanaabudu wa malaika pasipo kujua, wako wanapata maujumbe pasipo kujua. Mungu akusaidie mpendwa, sio mahubiri yote yanatoka kwa Mungu. Simama ufanye kazi ya Mungu. Sisi yote tutalipwa selo kazi tulifanya. Sisi yote tunapasha kulipa mzigo wetu, tutaupeleka mbele ya Mungu na atakuuliza ile kazi nikupatia, uliifanya au kuifanya. Sasa ukikaa tu unasikia hiyo mafundisho viko wanawafundisha, wanakukataza sema mwanamke hapashi kuhubiri. Mimi ndasemesha ukweli, nilikuwa mwe makanisa najua ni masekti. Kama kufungua kanisa kuna kitu gani kusaidia hapa, tufungulie hapo page nyingine pale, lakini itakuwa ni mafundisho mengine, Mungu atatusaidia. Lakini kufungua kanisa ni vingine vitu. Hiyo ni story nyingine mpendwa. Sio tu unajua kuhubiri leo tu unalamuka, unalala, unalamuka unapata ma revelation ule unaenda kufungua kanisa. Kuwa hange. Kuwa hange ni lazima ujue, sio lazima mpaka ufungue kanisa. Siku hizi mtu akijua kaneno tu kadogo, unasikia tu alifungula kanisa. Kwa mwanamke, kwa kweli sikuruhusu kwenda ukimbilie kufungula kanisa. Hata kama una followers ngapi wanakufataka, usiende kukimbilia kufungua kanisa kama Mungu hajakuita. Kufungua kanisa ni mzigo mkubwa mpendwa. Kufungua kanisa ni responsibility mkubwa, sio kukipesa tu, sababu unabeba maroho za watu, unabeba mzigo mkubwa sana. Sio tu lale ulamuke, unaweza fungua kanisa ni chumba maombi, hata chumba maombi. Kuwa hange mpendwa, usijipeleke kufanya kazi ya Mungu kama wakukuita. Unaruhusi kuhubiri, kwenda barabarani mpendwa, kwenda uhubirie watu wote. Basi barabarani nani atakusikia? Ni wanawake tu ndio watakusikia na mwanamke. Mimi nilikuwa hapa Ulaya nasimama barabarani na ubiri, na wewe unaweza, na wanaume watakusikia. Wakati mwingine wanaweza kuguswa, wanakuja mbele zako na wanakwambia nifundishe tena zaidi. Unaruhusiwa kwenda kuhubiri barabarani, lakini nakwambia mpendwa, na kukonsee moyo, usikimbilie kufungula kanisa. Mwanamke single mother, ulamuke ulale uanze fungula kanisa. No. Hauna bwana juu unahubiri tu kama mimi, uende ufungule kanisa? Hapana. Lazima ujue njoo kitu chenye kiko hapa chenye sisi watu ambaye tuko tunafai kazi ya Mungu. Tuelewe, ikala ungoe wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ni mzuri. Kama ungoe wakati wa Mungu, nakwambia njoo wale ambao unakuta alifungua kanisa kesho alifunga. Eti Mungu alimwambia alifunga. Hapana. Mungu atakwambia ufanye kitu na tena kwambia ufunge. Hapana. Mungu atusaidie. Shida tuko nayo sisi wanadamu, ukishaona tu kama ushakuwa na mafollowers wengi, ukishasikia kama uko na kale kanema ka kuhubiri, basi unataka ufungule kanisa, ufungule chumba maombi, ukamate responsibility ya maroza watu kama mia ngapi. Mpendwa, ngoya wakati wa Mungu, usirashi. Hapana kukimbia. Kuna wengine wako wanapata maufunuo, shetani anamkuia, anajigeuza malaika, anakuambia kwenda ufungule kanisa, kwenda ufanye hivi, kwenda hata kutilia mkono. Mie unaniona hapa, mtu kutilia mkono hivi naanze muombe, ni lazima niongozwe, kwa sababu najua kwenye nilikuwa, kwa sababu najua lenye nilipata kujituma mkazi ya Mungu na Mungu akukuita. Kuna shida zingine tunasemaga Mungu ndio anapenda eti kutufikia. Hapana, ulijituma mkazi yenyewe hujui. Mimi nakukonsee mtoto wa Mungu, nakukonsee mama, Kama ni kubaki kuhubiri YouTube, kama ni bakia tu hubiri. Sio lazima mpaka ufungule kanisa, sio lazima ufungule machumba maombi. Mimi bali nipropose watu wangapi nifungule machumba maombi, watu wangapi waniniambia ni, lakini sababu najua siwezi kujituma. Mungu anaweza kupenda tu nibakie pa YouTube na niko sawa. Roho moya mbili zikisikia neno la Mungu bakienda mbinguni na maliza kazi. Sio lazima kufungula kanisa. Mpendwa, kama ni kuhubiri hubiri, haikatazwi. Lakini kama ni kufungua kanisa, mpendwa, na kukonsee kuwa hangi, ni lazima ujue 5 ministry of Jesus. 5 hizi 5. Unajua kuna mtu iko na gift, kuna mtu mwingine iko na ministry, yani ni kiongozi, sio kiongozi, sijui ndaitia hai, ni 5 governor of Jesus. Lazima ujifunze hizi 5 ziko ndani ya maandiko. Twende tusome katika Waefeso. Waefeso sura yake ya 4 mstari wa 11 inatuambia nini? Mpendo, usirashe tu, usirashe. Kwa hange, kwa hange. Hata umeambiliwa mundoto, uliona ngo malaika akakwambia uende ufungule bongo, kwa hange. Shetani siku ziko najigeuza malaika, mapepo ziko zinageuza, ziko najigeuza. Shetani ni mjanja siku ya leo, manake hey, anataka akufanye wewe siku yenye Yesu atakuja atakwambia sikujui, ondoka. Utaambia yeye si nifungula kanisa, si nirubiriaka watu. Shetani Mungu anakwambia siku ondoka. Unajua ondoka maana inaamini vitu mingi. Ondoka maana siku kutuma, ondoka sikujui. Ulienda kufanya kazi, ulienda kupata marevelation yenye mimi sikukwambia. Ulifollow ile sauti au kuniuliza. Sasa ukue yange mpendo. Twende katika maandiko ya Efeso sura ya 4 mstari wa 11. Inasema nini? Naye aliotoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Unasikia? Unasikia? Government of Jesus kwa kukomplete kanisa nzima ile yenye utasema naenda kufungua, lazima ukuwe na hizi ministry tano mkanisa lako, otherwise utafunga kanisa. Sasa you have to be careful. Pako walimu, pako manabii, pako wainjiliste na pako wachungaji na mitume. Ni lazima ujue umeitwa uko nani. Umetumwa uko muinjilisti, umetumwa uko nabii, au umetumwa uko mchungaji, au umetumwa uko mwalimu. Sasa kuwa hange, kuwa hange mpendo. Hii njoo ina complete, njoo inafanya kazi ya kanisa kusimama. Kanisa lako lazima kukue walimu, kanisa lako lazima kukua manabii. Manabii ambao wenyewe wanaenda kumlilia Mungu usiku na mchana. Manabii jicho la Mungu ambao wataenda kumuuliza Mungu. Manabii lazima kuwa wainjilisti, lazima kukuwa walimu, lazima kukuwa wachungaji na mitume. Sasa lazima tukuwe na hizo 5 ministry. Siwezi kusimama tu nifungule kanisa. Acha kufungula tu kanisa tu, mpendo unalala unalamuka unafungula kanisa. Kesho kanisa inakukufia, batu hawakui au kuitwa. Mama na ukia kukonseye au kuitwa. Afadhali baki kubarabara, kumakete, kusoko. Mie kwanza nafurahiaka, nasikiaga hata bien nende kumaketi, kuhubiri kumaketi. Na napambia Mungu nipatie ile kibali. Nipatie kibali ya kwenda kumaketi kuhubiri. Kama ni Afrika niende kubarabara, kama hapa Ulaya niende. Unasikia? Lakini siyapata ile njia. Nilikuwa naifanya before, lakini nikastope kwa sababu niliona kama sio wakati wa mimi Mungu anataka niende kumarket. Lakini Mungu akipenda taenda kumarket. Yes, tumeitwa sisi wote kufanya kazi ya Mungu. Lakini lazima tutie taratibu taratibu mukazi ya Mungu. Njoo na kukosea mama, njoo kosea na pia kupatia. Tunaweza kuhubiri sisi wote.
Tunaweza kuhubiri sisi wote, haijalishi uko mwanamke sio mwanamke, haijalishi. Mbinguni hakuna mambo ya wanawake na wanaume. Kule mbinguni hakuna mambo ya wanawake na wanaume. Sisi yote kazi yenye Mungu alitupatia ni lazima twende tupeleke. Bila ya kazi yetu ulifanya nini? Biblia inasema seme kazi zetu zote zitapimwa, mpendwa. Zitapimwa. Wakikwambia kama wewe mwanamke unyamaze usihubiri. He, Mungu atusaidie, fungua macho na kuomba, piga magoti, omba Mungu. Mungu akureview, akuoneshe kama kweli mwanamke hapashi kuhubiri. Kitu chenye inatukataza tusikamate responsibility sisi kama mwanawake, tufungue kanisani, tufungue chumba maombi kama hatukuitwa. Kwa ngambo ya kanisa njoo na kamatia pale, because I know it's hard, it's not easy. Ndio maana kitu kama hicho cha mwanamke kufungua kanisa lazima ukuwe na msaidizi ambao ni bwana yako. Kweli inaweza kuwa mama ndio umeitwa kufungua hiyo kanisa, lakini bwana, kuna kazi nyingine mwanaume anapasha kufanya, wewe hauwezi kufanya. Amen. Mungu awasaidie wapendwa na tusaidie sana. Sikuvunji moyo na pia kukwambia mama, kama uko na kipaji cha kuhubiri, si mama uhubiri. Kama una message ya kanisa, si mama ambia kanisa. Yesu iko natumia wanawake siku ya leo. Wanawake huko wanaenda makanisani kuleta maujumbe. Sio lazima mpaka ukwe mtumishi. Musisimamie kwa ile neno tu, si mupi mwanamke tu kuhubiri. Sio kuhubiri, kazi ya Mungu iko mingi. Tunaweza kuleta ufunuo, tunaweza kuleta ujumbe, tunaweza kuombea watu. Mungu akupatia kibali kazi ya kuombea watu. Hiyo siku kanisani watu wanaweza kanisani, mtumishi anaweza kuhubiri na uhubiri. Wewe Mungu alikupatia ile mimi nasemaka ni gift. Ndio maana lazima ujue tofauti ya gift na tofauti ya ministry. Kama ministry ni kama leo government ya dunia. Leo hii kuna ba prime minister, kuna ba chini yake, kuna ba deputy, kuna ni wengi. Lakini wote wanafanya nini? Wana form ile kingdom, wana form ile governor. Unasikia kama hapa kwetu tuna queen na tuna prime minister, tunajua tuko na ba MP tu, wale wote ni watu wa kingdom moja, ni watu ambao wanaongoza hii nchi. Sasa na kwa Yesu ni hivyo. Kwa Yesu ni hivyo. Ni lazima ujue nimeitwa niko mwinjilisti, au nimeitwa niko nabii, au nimeitwa niko mchungaji, au niko tu na kagift kama kangu. Mimi niko na kagift tu. Kagifti, nakwambia ni kagift. Kagifti kakuya kukuhubiria, kaneno moya mbili nasikia na kuletea, tuna share. Ni kagift. Siwezi kujipiga kifua, ni ministry. No way. Haiko ministry, ni kagift. Sasa lazima mpendo ujue gift na ministry. Gift inapewa na kila mtu wote, kila mtu wote. Gift njoo ile yenye Yesu alisema, maandiko Mungu anasema aseme ndamimina kila mtu wote roho yangu, njoo tule tuma gift, atamimina kila mtu wote. Kwa sababu ya nini? Kazi ya Mungu isonge mbele, ujumbe wake uende dunia mzima, mataifa mzima, wenye hawajasikiaga wapate kusikia. Njoo maana kuko ma YouTube, njoo maana piko ma Facebook watu wanaingia, njoo maana piko ma radio, njoo maana piko ma batumiana mu WhatsApp. Kazi ya Mungu tuna zote ni tuma gift, tuma gift. Na tena mtu analamuka tu kama mi nalamuka tu naenda kukuya ku YouTube tushare neno la Mungu. Huko ni tuma gift, lakini kuna ule mwenye kuna ile ministry yake. Ministry kazi walimuita. Unaona? Kazi wamemuita, wamempa, yani anabeba ni maroho za watoto ya Mungu. Haiko tu kila mwanamke ataingia. Usiingie tu. Hapana mpendwa. Utastaki kule mbele. Bitakushinda. It's not easy. Kazi ya Mungu tumeitwa kweli sisi wote, lakini usijipeleke. Kama gisi mu maandiko kuna mahali nakumbuka maandiko mahali fasi yenye kama walikuwa wanaona kama ni Paulo, kama ni nani, kama ni mtume gani, alikuwa anaenda, alikuwa anaombea watu, watu wanafukuza mapepo.
Kisha na yeye wao watu wakasema tunaenda kukopi wenyewe biko wanafanya. Bakaenda kopi, balipigwa huko. Balipigwa mpaka wakavuliwa manguo, wakachaniwa manguo. Kwa sababu wamejituma. Na ile mapepo ikamwambia, "Mnakia kufanya nini? Tuliwatuma." Bali naye aliwatuma. Na mapepo akamwambia sisi tunamjua Mungu wa Paulo. Kama ni Paulo, kama ni nini, sijui, sikumbuki, lakini nilisoma maandiko. Bali wapiga mpaka wakarudia. Inatuonyesha nini? Usijitume mkazi ya Mungu. Usijitume kwenda kuombea mtu. Usijitume kwenda kutilia mtu mbio mbio mikono. We, kama Mungu akukutuma, usijitume kwenda kufungua kanisa kama ukutumwa. Usijitume na wale wa vile ndio wenye shetani anatafutaka. Njoo utapigwa kule vita mawe mpaka wewe peke utajuta. Unaanza sema hii kazi ni ngumu. Hapana. Kini ukiitwa na Yesu Kristo, haleluya. Ukiitwa na Mungu, kila kitu chote kinakuwa flexible. Hakuna kazi unafanyaka. Ukiitwa na Mungu, sio wewe ndio utafanya ile kazi. Ukiitwa na Mungu akikutuma, sio wewe ndio unafanyaka. Ndio maana unasikia mu maandiko yote, wakati wana wa Israeli walikuwa wakienda kupigana vita, walikuwa wanamuuliza Mungu eti twende? Mungu alikuwa anawaambia msiende, au alikuwa anawaambia mwende, sababu alikuwa wanajua tukiwa na Mungu, tukienda na Mungu tutashinda. Ndio maana na wewe mama, na pia kukwambia usisimame kujipiga kifua, najua kuhubiri. Kule utakutana na majaribu na vita za aina yote. Kazi itakukuia ngumu, itakushinda. Mwisho uta give up, mwisho utachoka, sababu umejituma. Ulienda kufanya kazi yenye Mungu akukupatia, umejibeba. Sio juu sababu Mungu anatuambia sisi wote tunapaswa kufanya kazi ya Mungu. Lakini ubiri kuya mu Facebook, kuya mu YouTube, kwenda fasi yote ubiri. You are free. Fanya kazi ya Mungu. Mungu akikupa ujumbe, na tena akikupa ujumbe, kuwa hangi. Siku hizi nikwambie, malaika wa giza wa shetani wako wanajigeuza malaika wa nuru. Njoo leo hii watumishi wa mingi sana wanatumikishwa na wale wa malaika ambayo walitoshwa, walitupwa, wale walimuasi Mungu. Zile roho siku zinatembea mu makanisa. Njoo uchawi mtakatifu nasikiaka zinatembea mu makanisa, ziko mu makanisa. Mtu analala naamka, niliona revelation, niliona malaika. Bengine biko naona malaika wa giza, bengine biko napata mafundisho, mafunuo ya giza, mafundisho ya wale wa malaika bako wanapana mafundisho. Sasa ni kuwa hange, sio mafundisho yote natoka kwa Mungu. Sio watu wote wanasema tuliona mbingu. Sio wote wanasema tuliona mbingu waliona mbingu. Sio wote ambao walisema tuliona malaika ni kweli. Sio wote walisema walimuona Yesu ni kweli. Ni wadogo. Sisemi ni wote, lakini ni wadogo. Kitu nakia kukusaidia mtoto wa Mungu kuwa hangi. Sana sana hii ma YouTube. Bingine ni business. Bingine shetani kuna vuta watu. Bingine kuna tafuta kuwa distraire watoto ya Mungu. Kukubeba mbali, ufundisho na mafundisho ya shetani. Mafundisho ya shetani imeshakuwa mingi. Na kuya kukusaidia, najua ndapigwa vita. Lakini nakuya kukusaidia. Mafundisho ya shetani imekuwa kuma YouTube. Maushuhuda wa shetani huko kuma YouTube. Hautaujua kama hauna Roho Mtakatifu. Wanatumia neno la Mungu. Biblia hii ndio yenye wanatumia. Hautawajua kama una Roho wa Mungu. Na kama Roho wa Mungu umuiti we mama, ndugu, hautajua ukweli kwenye wiko. Sio mafundisho yote watu walisema tulienda mbinguni na hey, wengine wako nabeba kuzimu. Shetani kuna jigeuza. Unajua kazi ya shetani kuna nataka batu bote bamufate ni yeye. Sasa siku hizi iko naingia mu makanisa. Siku hizi anaingia mu maushuda. Siku hizi anaingia mu marevelation. Ndio maana ukiota hata one malaika, omba sana, mwambie Mungu akuoneshe mara moja, mara mbili, mara tatu, ukiona na kurudilia, basi wewe ni malaika wa Mungu. Pengine niko najigeuza, bana kutana na mama messenger wa shetani. Mungu atusaidie. Mimi nashindaga kwa YouTube naangalia nasema Mungu, Njoo maana Biblia anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yesu tusaidie. Na pia kukwambia mtoto wa Mungu, ni afadhali piga magoti usiku na mchana kuomba Mungu we peke. Unajua direct niko na connection na mimi na Mungu. Pali ya kuombea mu YouTube, kwa kuombea ku Facebook, kwa kushinda unasikia matemoignage. Niko na mimi nilikuwa kama we, kusikia maujumbe. Leo wanaleta ujumbe gani na wewe unakamata? Leo wanaleta maufunuo gani na wewe unaleta? Mtoto wa Mungu, Mungu akusaidie. Watoto ya Mungu tufungule macho. Ni afadhali mtoto wa Mungu, kama unataka kuongea na Mungu, piga magoti, ita Mungu. Mungu atakuya. Atakwenda atakusikia. Pale ya kuikala, leo ujumbe hii, témoignage hii, unashinda kuanzia asubuhi. Sikia chenye shetani kuna fatangi asubuhi tunashinda maushuhuda, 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 maushuhuda mpaka usiku. Sana sana si watu wa ulani kushinda kwa maushuhuda kuanzia asubuhi mpaka usiku. Unakia kuta hauna wakati wa kusoma neno la Mungu, hauna wakati wa kuomba, hauna wakati wa kufunga. Nilikuwa kama wewe mtoto wa Mungu, lakini mimi nakia kukwambia jitahidi. Kama kushuhuda, kusikia ushuhuda sio mubaya, lakini uombe Roho wa Mungu akukue na Roho wa Mungu, ishi na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakwambia huu ushuhuda ni wa uongo. Hata wanasema Yesu alinibeba mbinguni, hata wanasema Yesu ali Biblia, na kweli ukiangalia binafanana kama mumaandiko, na wanatumia neno la Mungu. Sio ushuhuda wote unatoka kwa Mungu, sio ujumbe wote unatoka kwa Mungu. Ujumbe wote mtoto wa Mungu, si tutafanya nini? Akina kuombea Mungu akusaidie na nisaidie na mimi. Kitu nakwambia, ukitaka kumtafuta Mungu utamuona. Piga magoti, ita Mungu hata chumba yako, mahali kote kwenye wiko. Hata mwambie nataka kukuona, nataka kukuona, nataka kukuona, nataka kukuona, na shetani iko na kusikia. Anakuja kuletea masasa maufunuo, anakuja kuletea samwa mandoto. Mpendwa, nakwambia this is my experience. Najua na njoo maana mie nakuja kukwambia mtoto wa Mungu, tuwe hange, tumsogelee Mungu na kuomba, tuwe na maisha ya kuomba sana, maisha ya kutafuta Mungu. Especially unaweza kunaomba una Roho Mtakatifu, unaomba unafunga, lakini Roho Mtakatifu haiko. Sasa utaishi maisha ya kiroho hai, utajua hizi siri hai kama una Roho Mtakatifu. Sasa sio kila mtu atakwambie mwanamke hapashi kuhubiri, mwanamke hawezi kuhubiri, mwanamke nini na nini. Hapana, mwanamke anaruhusiwa kuhubiri, lakini kose na kupatia ukwe hange, usiende kukimbilia kufungula kanisa. Ukwe hange, usiende kukamata magrupu ya maombi. Ukiwa kamata responsibility ya maroho za watu, batu 100 banakuya, batu 20, ni unakamata mzigo wao. Bale watu kibabeba mubaya, roho wa Mungu atakuliza roho ya wale watu. You have to be careful. Basi sikui kukuvunja moyo na pia kukupatia nguvu. We mama ambaye ulikuwa ulivunjika moyo, we ambao unasikia kile kitu kiko ndani yako cha kwenda kuhubiri, simama mama, wende uhubiri, sababu hiyo kazi uko unafanya ndio itakufungulia mbingu. Utapata taji ya uzima aye kama hauendi kufanya kazi ya Mungu. Biblia inatuambia tutapata taji ya uzima. Sasa tutapata taji ya uzima tuko tunaikala mu manyumba. Taji ya uzima utaipata ni selo kazi utafanya. Jina la mtu utapewa. Taji ya uzima utapata ni selo kazi utafanya. Kupitia hiyo kazi utajitosha ya Mungu. Kama Mungu alikuita kuhubiri, piko watu wenye Mungu akuwaita kuhubiri, piko watu wenye Mungu aliita kuombea watu, piko watu wenye Mungu aliita bakwetu wakonseye. Munaongea tu naye, unamsaidia huyo mtu. Na hiyo ni kipaji, na hiyo ni gift kutoka kwa Mungu. Sasa tuwe hange, tuwe hange mama. Mimi nilivunjwa moyo, mimi nilikuwa mwiyo kanisa, nilifungwa, yani nilikuwa naweka vitu vinafika na ma revelation, siziwezi kwenda mbele sababu siruhusiwi. Siruhusiwi mwanamke kwenye nilikuwa kanisani kusimama kuhubiri. Hata najua neno siwezi. Wanasema mpaka mwanamke kwa wanawake njoo naweza. Sasa Biblia inasema eti aseme kama unataka ufunzwe eti uende muulize mwanaume. Swali ni hii, kama uko na mwanaume ni mpagani, mwanaume sasa utaenda kuuliza nani? Hizo ni madesturi, hizo ni malwa, masheria za Wayahudi. Sisi kweli tunaitwa Wayahudi wa kiroho, lakini hatuwezi kufuata zile sheria. Yesu ashavunja zile sheria. Si wote tuko na priority ya kufanya kazi ya Mungu.
Tusikamate tu responsabilité ya ile five ministry kama au kuitwa kwa hiyo five ministry. Njoo Mungu atusaidie. Sikuvunji moyo. Na yua hii mahubiri kuna mahubiri ni vita ndapigwa. Lakini nakuja kukuambilisha ukweli. Mama simama ubiri. Mama kwenda kwa barabara. Kama ikibidi kanisani kwenda. Kama kanisa yako wanakukataza kwenda nje mama, kwenda ubiri. Wenye watakusikia ukihubiri mubarabara ni wanawake tu ndio watakusikia, sina wanaume watakusikia. Kama kuna kile kipaji, kuna watu wengine wanafifiliza Roho Mtakatifu, kuna watu wengine wanafifiliza ile kazi ya watu wenye Mungu aliwapatia. Mimi nakwambia wakati ndio kanisa vitu vilipasuka pasuka. Njoo maana unanisikia leo niko nahubiri. Leo nahubiri hivi. Mungu akiniita kuhubiri naenda. Akini ndaenda kama Mungu ananituma na lazima nimuulize Mungu, naweza kwenda kuhubiri au siwezi? Na kama Mungu ananiambia bakia usihubiri, sitaenda. Njoo maana nakwambia fata Roho Mtakatifu, fata Mungu. Usikimbilie, usirashe. Unajua siku hizi tunapenda tuonekane, batuone na sisi tunajua kuhubiri. Mungu atuhurumie, Mungu atusaidie. Usikimbilie kuma machumba maombi, usikimbilie kufungula maombi, kufungula magrupe. Siku hizi magrupe hizo magrupe ziko na mambo. Watoto ya Mungu mfungule macho na pia kusaidia. Sikuvunji moyo, sikuvunji moyo mtoto wa Mungu, sikuvunji moyo. Kama ni kuhubiri hubiri, kama ni kuombea watu ndio ombea watu. Selo na kazi Mungu alikupatia. Usijiite mtume na uko mtume, usijiite nabii na uko nabii, usijiite mwinjilisti na uko mwinjilisti. Usijipatie kazi yenye sio yako. Uko naona hakuna gisi mtu wa premier ministre, ministre wa kwa ministre yende fanya kazi ya gouverneur. Hapana, haiwezekani. Gouverneur kuna kazi yake na president kuna kazi yake na ministre kuna kazi yake. Hakuna gisi utoke ku ministre kwenda fanya kazi ya president. Njoo gisi na kingdom ya Mungu ni vile na kazi ya Mungu ni vile. Hakuna gisi ujiite profete, sijui nabii, sijui mchungaji, uko na matitre zote. Njoo shida yenye tuko nayo sisi wanadamu. Mungu atusaidie sana. Usijiite mtume na uko mtume. Juu leo na kesho watu wanakufuata ni wengi, unaenda kujiita mtume. Hapana. Mama ubiri. Tunaruhusiwa kuhubiri. Kama akikupatia nafasi kukanisa, kwenda ubiri. Bakikupatia kazi, Mungu akikupatia message, go. Kwenda. Kwenda kuhubiri, peleka ujumbe kanisani, peleka ujumbe, baki kuitikia. Kama wanakukatalia basi sema hata ku YouTube. Basi Mungu awabariki mpendwa, Mungu atusaidie. Tusimame wa mama. Ule mwenyewe ambaye alikuwa alivunjika moyo, ule ambaye alikuwa alichoka, iko na ile wito ndani yake wa kuwa mwinjiliste. Ule mwenyewe kuna wito ndani yake, umechoka. Unaona kama I don't have any access. Shetani of course atakufungia. Basi Mungu akusaidie mama, amka. Tupeleke injili. Ni wakati wa mwisho, lazima sisi wote tutaulizwa. Kama umeitwa kwa mwinjilisti, kama umeitwa kwa nabii, kwenda ufanye kazi ya unabii. Kama umeitwa kwa muombaji, fanya kazi ya uombaji. Kama umeitwa kuroa samaki, na wewe ndio uroe samaki. Samosi ni watu. Ubiri watu, watu wakuye kwa Yesu. Ubiri kama una wakati na muda, hata 2 minutes 1 hour, ubiri. Mimi natumika nafanya kazi, lakini nikipata opportunity hii mimi nahubiri yaka. Sasa hii yenye tu tunafanya ndio tutaulizwa. Sababu Mungu atakuuliza kazi nikupatia ulifanya au kuifanya. Sasa Mungu akusaidie mpendwa na akupe nguvu. Simama mpendwa, wewe ambao ulichoka, wewe ambao ulikuwa mbali, wewe umeacha kazi ya Mungu eti wala siruhusiwi kuhubiri. Simama uhubiri. Sababu ukikatala Mungu atakuuliza kazi alikupatia nayo. Basi Mungu awabariki mpendwa. Basi Mungu akupatie nguvu, akuwezeshe. Katika jina la Yesu Kristo ninawapenda bila sababu. Amen.